Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa alihi tayyibin tahirin, amma ba'd. Watazamaji watukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tunawakaribisheni kwenye kipindi chenu ambacho ni kipindi cha tiba ya Kiislamu, tukiendelea na mazungumzo ambayo tulikuwa nayo ambayo yanahusiana na sawik. Sawik, tulikuwa tukizungumzia aina za sawik na mazungumzo tulimalizia kuhusu shairi. Leo mazungumzo ni mengine ambayo tutazungumzia na mazungumzo yetu yatakuwa ni kuhusu sawik ya mchele. Sasa sawik ya mchele tukizungumzia kuihusu hasa sawik ya mchele, kabla ya kuelezea matibabu yake kama ilivyo kwenye hadithi tukufu, kitu cha kwanza tutazungumzia ni kwamba kabla ya mazungumzo kuhusu vipi inavyoandaliwa ama vile inavyotayarishwa, tutazungumzia kuhusu mbegu ya nini ya mchele, yaani mchele vile ulivyo, anatomy ya mchele. Hasa tunapozungumzia kuhusu mchele, mazungumzo yetu kuhusu mchele ni sawa na kama yale ambayo tuliyokuwa tumezungumzia na tulielezea ya kwamba mchele kama ilivyo pia kwenye ngano na shairi ina viungo kadhaa katika umbo lake au umbile lake. Sasa huu mchele ilivyo ni kwamba kuna kitu ambacho kinazidi ngano na kuna kitu ambacho kinazidi pia shairi. Yaani kwamba ngano kama tulivyoeleza ina vitu vitatu, lakini tunapoangalia mchele kuna vitu karibu vinne ambavyo viko ndivyo ambavyo vinajenga au ndio umbo na anatomy ya mchele. Mchele kwanza kabisa unapotolewa shambani huwa kawaida una kitu ambacho kinaitwa husk au hull. Hii husk yani ni ganda, maganda yale ya juu ambayo hutolewa na huwekwa hutupwa kando, hayaliwi. Hii ndio ufinika mchele au mbegu ya mchele. Alafu kisha ikishatolewa kuna ganda jingine ambalo huwa limefunika ule mchele, na hili ganda ndilo ambalo linaitwa bran. Bran ile ndio mchele ambao tunapoona mchele ambao unaitwa brown rice au mchele wa brown, huwa rangi yake au ubado ungali na hilo ganda la juu. Wacha hii ambayo tumezungumzia, tumesema ya kwanza husk ambayo ni ganda tu la juu ambalo huwa linatolewa na huwa linahifadhi tu mchele ule. Sasa hii ndio yenye ambayo huwa ina faida pia nyingi sana kwenye mchele kama vile ngano na pia kama vile shairi tulivyoelezea. Alafu kisha baada ya ganda hili la brown ambalo ndio wishwa au bran, kuna nyingine ambayo huwa nyeupe, ambapo sasa hivi tukiangalia mchele mweupe ambao huwa tunanunua huwa una ganda hilo ambalo ndilo limefinika, na hiyo ndani yake ndio kuna nini? Kuna ile endosperm ambayo tulielezea katika kikao kilichotangulia, ambacho ndani yake kuna nini? Carbohydrates nyingi ndani yake. Alafu ndani yake pia kama tulivyosema, pia huwa kuna sehemu ambayo inaitwa jam, ambayo asili yake ndio mbegu humelea kutolea kupitia ili hii jam ambayo yani hujaminate, humea kutokana na hilo. Sasa ili mchele uwe una faida mzuri kabisa, inabidi tusitoe bran, lakini kawaida watu wengi na mchele unaouzwa kwenye maduka mwingi huwa ni mweupe, na kwa hivyo huwa unapoteza faida chungu nzima kwa kutolewa nini, hili ganda la juu ambalo ndilo linafinika, ambalo linaitwa bran au wishwa. Sasa Wewe unapotaka kunini kutumia kutengeza sawik, bali unapotaka kula chakula au mchele huu, ni vizuri uwe utachagua mchele ambao ni huo ambao uko na brand junior yake, yani wishwa, ambao unaitwa mchele wa brown. Huu mchele ambao ni wa brown ndio mchele bora wenye faida chungu zima. Sasa kabla ya kuelezea pia kuhusu vipi kuandaa au kutayarisha sawik, na haina tatizo, inatengezwa kama vile tulivyoelezea shairi pia vile inavyotengezwa. Lakini kabla ya hapo tujaribu kuangalia faida zilizoko kwa mchele. Mchele hasa umezungumziwa kwenye hadithi kuhusu kwa faida chungu zima. Kuna hadithi ambazo zinazungumzia kuhusu mchele. Sasa mchele huu tunapata kuna hadithi ambazo zimezungumzia mchele huu. Kwa mfano, tunaambiwa katika hadithi tukufu ya kwamba hadithi zinasema ya kwamba mchele, yani inasema sayyidu ta'ami dunya wal akhirah al-lahmu thumma al-urz, yani chakula, bwana wa chakula au bora wa chakula chote hapa duniani na huko akhera ni nyama na mchele. Yani usishangae huko peponi pia kutakuwa na nini? Chakula, watu watakula, na chakula chenyewe pia mchele utaliwa na nyama pia italiwa, kama vile hadithi imeelezea, na pia kama vile Qur'ani imeelezea ya kwamba wa lahmi tayrin mimma yashtahun, kama aya vile pia zingine zinaelezea, yani na nyama za ndege pia watakula katika vitu vile ambavyo wanapenda kula watakula. Sasa nyama na mchele ni katika vitu vyakula bora kabisa vilivyoelezewa watu watatumia huko peponi na humu duniani pia vile vile. Kuna hadithi nyingine pia inayozungumzia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na anaelezea ni imam alikuwa ameketi na mtu na akawa anamuelezea wa alikuwa kila chakula hichi cha mchele, na ikawa anaelezea utukufu wa chakula cha mchele huu, ya kwamba anasema ya kwamba Mtume anasema ya kwamba awwalu habbatin aqarrat lillahi subhanahu bilwahdaniyya waliya binnubuwa wali akhi Ali bilwasiya wali ummati almuwahidin biljanna al-urz. Anasema ya kwamba Mtume amesema ya kwamba mbegu ya kwanza, kwa sababu katika ulimwengu ule mwingine kabla ya kuja kwenye ulimwengu kulikuwa na ulimwengu mwingine. Kuna ulimwengu ambao vitu vilipoumbwa, sio kwamba ulimwengu kama vile tunavyojua kwamba kuna ulimwengu mtu akishafariki, kuna ulimwengu mtu anaenda unaitwa barzakh, yani wa kifo baada ya kufa, na pia baada ya hapo kuna ulimwengu mwingine watu watakapofufuliwa na wataingia peponi au wengine kuingia motoni, ulimwengu mwingine ambao unaitwa wa akhera. Sasa kabla ya kuja hapa duniani, mtoto alikuwa na ulimwengu mwingine aliokuwa nao, na ulimwengu wa tumbo la mama yake. Lakini kabla ya hapo pia kuna ulimwengu ambao ulikuweko, ambao binadamu walikuweko na viumbe pia vingine vilikuweko. Na pia hapo Mwenyezi Mungu alifanyia nini? Aliwafanyia mitihani viumbe vyote kabla ya kuja hapa duniani. Sasa tunaona Mtume anasema ya kwamba mbegu pia katika viumbe vilivyokuwa vina uhai pia, na Qur'ani pia inasema ya kwamba in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum, ya kwamba kila kitu kilichoko katika ardhi, katika ulimwengu vinamsabihi Mwenyezi Mungu, lakini nyinyi ndio hamuelewi, hamfahamu na hamuelewi vinavyosema, vinamsabihi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo viumbe vina uhai kiwango fulani na vinamsabihi Mwenyezi Mungu, vinamwabudu Mwenyezi Mungu. Sasa tusifikiria kwamba havina uhai, havifahamu, havielewi, Lakini ni kweli ni kwamba vinamjua Mwenyezi Mungu, vinamfahamu. Sasa hii hadithi inasema kwamba awalu habatin aqarrat lillahi, mbegu ya kwanza katika mbegu zote, mbegu ambayo ilimkiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bilwahdania, ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, ikashuhudia walia bilnubuwa, na ikashuhudia na kukiri ya kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wali akhi ala Ali bilwasiya, na ikamshuhudia na kukiri ya kwamba Ali ni wali na ni wasii wa Mtume Muhammad, yani yeye ni khalifa, ni aliyeteuliwa baada ya Mtume Muhammad. Wali ummati bil muwahhidin, na ikashuhudia ya kwamba watu umma wangu ambao ni wenye kufanya nini? Kumpwekesha Mwenyezi Mungu, yani kuamini ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, biljanna, ya kwamba wao wataingia peponi. Mbegu ile ni ipi? Ilikuwa ni mchele, mbegu ya mchele. Thumma qala, kisha Imam akaendelea kusema, yani walipokuwa na mtu yule alimuelezea hayo, alafu akaongezea akamwambia, thumma qala usjid aklan, akamwambia ongeza chakula, alafu hatta azidaka ilman, ongeza chakula na mimi nikuongezee ilmu, yani kula na mimi nikuongezee maarifa juu yake. Fazdadtu, alafu huyu anapokea, mwenye kupokea hadithi anasema nikaongeza chakula nikala tena kiwango fulani. Fakala, akaniambia hadathani abi, yani ya kwamba baba yangu amenielezea kutoka kwa an abaihi anin nabii, kutoka kwa babu zake, kutoka kwa mtume, yani amepokea kutoka kwa mtume ya kwamba alisema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kala kullu shay'in akhrajatil ardu fafihi da'un wa shifaa'un illa al-urz, ya kwamba kila kitu ambacho kinatoka kwenye ardhi kina ugonjwa au kinalete ugonjwa, isipokuwa nini? Kina ni dawa, kina tibu na kina ugonjwa ndani yake, ila mchele tu, fa innahu shifaun, kwa sababu mchele ni tiba tu, hauleti ugonjwa, wala daa fihi, na wala haina ugonjwa. Labda mtu anaweza akauliza, kwa nini basi mtu anapatwa anakatazwa asile mchele, atapatwa na sukari? Aha, sababu ni kwa sababu nini? Sisi tunapotumia mchele tunatumia kwa njia mbaya. Tumesema ya kwamba ikiwa mchele utaliwa pamoja na wishwa wake hautakuwa na matatizo, utakuwa na faida. Lakini unapotolewa vitu vingine kama vile nini hiyo wishwa, yani bran, basi ndio inakuwa inapatwa na magonjwa. Fa innahu shifaa'un illa wala daa fi. Thumma qala, kisha akasema usdud aklan hata azidaka ilman, kaambia ni kuongeza chakula na mimi nikuongezee ilmu. Faztadtu aklan, na mimi nikala ongeza chakula. Fakala hadathani abi an abaihi anin nabi, ya kwamba amepokea hadithi kutoka kwa baba yake, kutoka kwa babu zake, kutoka kwa mtume, ya kwamba amesema nau qala lau kana al-urzu rajulan, yani lau kama mchele ungekuwa binadamu mtu, lakana haliman, ungekuwa una upole. Na sababu ni nini? Tutakuja kuelezea pia vizuri kwa upana. Ni kwamba mchele una utulivu, yani una ubaridi ndani yake, na mtu anapokula mchele kwa sababu ya kuwa mizaji yake ni baridi, inamletea utulivu, na kwa njia hii anakuwa na upole. Hii ndio sababu akasema ya kwamba ingekuwa binadamu ingekuwa ina upole. Thumma qala, kisha akasema izdid akla, uzdud aklan hatta azidaka akla ilman, ongeza chakula na mimi nikuongezea elimu. Faqala, akasema, faqala imam akasema hadathani abi an abaihi, baba yangu amesema kutokea, akapokea kutoka babu zake, kutoka kwa mtume, annahu qala, ya kwamba mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema, annahu qala al-urzu yushbi'u al-jai', ya kwamba mchele humshibisha mtu mwenye njaa, wa yumri'ul shab'an, na hufanya nini aliyeshiba akila mchele inamsaidia kusaga chakula alichokula. Kwa hivyo hizo ndio mojawapo ya hadithi, baadhi ya hadithi ambazo zinazungumzia faida ya mchele. Kabla ya kuzungumzia sawiki ya mchele, inshallah tutakutana kwenye kikao kingine tuendelee Na mazungumzo haya. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.